Ahly first shot on target goal, na ndio ilikuwa peke yake kwenye mechi, lakini kwa upande wa Ahly Simba wakawa na shot on target sijui 5 6, wakawa hawana kitu chochote. Maana yake nini? Accuracy yao kwenye kulenga lango au kufikisha mpira kwenye wavu ni ndogo. Ndio kosa au kitu kigumu anatakiwa kufanyia kazi kocha Benchikha. Lakini makosa yanafanana, makosa ya Simba ni yale yale. Jana angalia amecheza kulia Israel Patrick, kwa asilimia kubwa amejitahidi sana, umepungua kwa kiasi kikubwa makosa. Lakini ukiangalia Zimbwe amecheza vizuri sana timu wanapokuwa wana offense. Simba wanapoanza kuaccelerate kwenda mbele kwenye transition yao, unamwona anafanya vizuri sana. Lakini Simba imekuwa ikishambuliwa, amefanya makosa, labda nikuhesabia makosa haya mawili makubwa hapa. Naweza nikasema matatu. Kosa la kwanza alinyang'anywa mpira na Musonda, Musonda akaingia akaenda akapiga shoot. Ayubu akaokoa. Hiyo ilikuwa ni ya mwisho. Alimrudishia Ayubu mpira ambao uliuona ulikuwa una shida. Akaenda Mzize nafikia kuwa makini na Ayubu alikuwa makini zaidi akaokoa. Lakini kuna cross alipoteza mpira, Mzize akauchukua akakimbia akaenda akapiga cross. Aziz Ki sio mchezaji mzuri wa vichwa. Kama angekuwa mchezaji mzuri wa kupiga vichwa, lile lingekuwa ni goli nyingine. Kwa hiyo unaona kuna shida kubwa kwenye defense ya Simba na makosa yao yamekuwa yakifanana. Simba imekuwa ikina matobo kushoto na kulia ambako kumekuwa kuna shida zaidi. Ni mawili, Shabalala anatakiwa kuwa sehemu ya kujirekebisha kwa Simba. Na mimi nashangaa Simba hawataki kujaribu na mtu. Mfano kama jana wameamua kumjaribu Mwenda, basi wanaweza kujaribu na kushoto kuangalia kama anaweza kupata mtu mwingine. Kama makosa ya Shabalala ni yale yale yanafanana. Ni mengi, unajua kwenye mechi moja makosa matatu manne yanayofanana ambayo yanaweza kuwa hatari kukuharibia matokeo sio kitu kidogo. Yanga na wenyewe walipoteza umakini jana, umeangalia timu yao Yanga haikucheza vizuri kiasi hicho kama wengi walipokuwa wakitarajia, na Simba wangekuwa makini, walikuwa na uwezo wa kusawazisha, walikuwa na uwezo wa kushinda kama wangekuwa wametaka, lakini kwa sababu aina yao ya matatizo ni hii inafanana, ni vigumu sana kwa Simba kushinda.
Watu wengi walitegemea kwamba Yanga angeshinda mabao mengi kutokana na fomu aliyokuwa nayo, lakini pia akimtizama Simba katika jicho la udhaifu, lakini imeenda kuwa ndivyo sivyo. Hii ni tafsiri ya dabi, licha kuna watu wengine walilalamika kuona wanasema dabi haikuwa na ile test.
Kwanza Simba hawana udhaifu unaozungumzwa. Ukizungumzia kwa maana ya timu kwa ubora, kwa sababu Simba kama watacheza mechi zinazokuja za ligi wakafanikiwa kushinda zote, maana yake watakuwa kwenye nafasi ya pili, na kama kuzidiwa na wapinzani wao nafikiri itakuwa kama sijakosea labda point 9, kwa sababu tayari wameongeza ile gap baada ya kufungwa. Lakini ni timu ambayo ina ubora ambao kwa mchezo kwa ligi ya Tanzania hauwezi ukaizungumzia watu wanavyoitafsiri. Unajua ukiwasikia watu wanaizungumzia Simba unaweza ukadhania sasa hivi ina nafasi ya 16 au iko katika nafasi ya 14 inakaribia kuteremka daraja. Kwa hiyo kuna tatizo la wazungumziaji wenyewe wa timu wanavyoizungumzia. Lakini Simba wana timu, bado wana timu nzuri, na kuna vitu ambavyo mimi naweza nikawa tofautiana kwamba kocha watu hawamzungumzii kwamba kocha anaweza kaichange ile timu. Unajua ukiwasikia watu wanakuambia kocha hana shida. Kwa nini hana shida timu yake inashindwa? Kwa nini hana shida timu yake inapoteza? Haya, kocha hana shida mechi na Mashujaa ambao wanacheza pungufu toka kipindi cha kwanza. Kocha ameshindwa kuwa na timu ambayo inaweza ikaifunga Mashujaa ambayo iko pungufu. Haya, mechi iliyofuatia sare AF. Mechi inafuatia wamepoteza. Maana sasa hivi Simba wana mwezi mzima hawajapata ushindi. Bado watu wanaamini kocha hana tatizo. Waache kuingiza huruma kwenye ukweli. Kocha ana tatizo naye. Timu yake inapaswa kushinda. Asije akasema amempa wachezaji hawana uwezo. Mchezaji kama Chama hana uwezo, Miquissone hana uwezo, wachezaji wote hawana uwezo hata kucheza. Kocha unapopewa timu ukakuta imesha sajili, hauwezi kusema mimi timu sio ya kwangu, hiyo ndio timu ya kwako. Basi iongezee nguvu wewe. Ndio maana kuwa na kocha mkubwa, waambie hapa kuna kitu hiki, kuna kitu cha kufanya, kuna kitu hiki, ili waweze kuimarisha ule uwezo wao na kuweza kufanya vizuri. Kwa hiyo hata kocha na yeye wa Simba anapaswa kujitathmini na watu wasimtoe kwenye hili tatizo. Kama tunasema viongozi tatizo, wachezaji wamekuwa tatizo, basi na kocha na benchi lake la ufundi na wao pia ni tatizo.
Kwenye press jana kocha amezungumza, amesema anachowapa maagizo wachezaji wa Simba waende kufanya hawafanyi, na tokea ameanza kufundisha mpira ni kwa mara ya kwanza amekutana na tatizo hilo la kutoa maagizo kwa wachezaji halifanyiwi kazi. Lakini pia amewaomba uongozi wa Simba waweze kumruhusu atengeneze timu yake kwa ajili ya msimu unaokuja Afrika na ligi ya ndani. Hii unaiona nafasi hiyo mwalimu, ama ni sehemu tu kujitetea?
Anajitetea. Na watu wasiingie kwenye huo mtego. Hebu angalia hao wachezaji wa Simba waliopo sasa hivi. Wengine wamecheza Ahly, timu ambayo hajawahi kufundisha. Mwingine alikuwa Chama, na Chama akiwa mchezaji wake alikuwa hapokei maelekezo.
Kwa sababu wachezaji wote wa Simba hawapokei maelekezo. Mbona kuna wengine wana perform wanakuwa na ubora? Mimi nafikiri kocha sasa yeye ndio kazi yake, kwa sababu mpira ni mchezo ambao mnapeana maelekezo, mnakwenda mnacheza, mkicheza mnatengeneza makosa, mnakuja mnapeana maelekezo, si ndio? Swali linakuja, wanaposhinda 3, wanaposhinda 4, wanaposhinda 2, kama siku hiyo wanapokea hayo maelekezo, kwa nini siku nyingine hawapokea hayo maelekezo? Kwa hiyo kuna jambo anatakiwa alifanyie kazi, na akianza kocha kuwa na walaumu wachezaji kama anavyofanya sasa, ni dalili za kushindwa. Kocha mara nyingi anafanya swala la yeye na wachezaji wake ni swala la ndani, kwamba tumekosea, tutalifanyia kazi. Kwa hiyo abebe kama mzigo wake. Akianza kutaka kuachia onekane ni mzigo wa wachezaji, hii itaendelea hata wakati mwingine, kwa sababu hata Simba kama wakiamua kubadilisha kikosi, watabadilisha wachezaji wote. Na wakibadilisha hawawezi wakazidi wachezaji 6 7. Na hao watakao kuja, watakao baki, maana bado watakuwa hawaelewi. Kama ambavyo anasema yeye, atatengenezaje timu na wachezaji ambao hawaelewi? Kwa hiyo Benchikha aache kujitetea kwa uoga. Yeye aseme hili tatizo ni la kwake yeye pia, kwa maana ya kikosi kutokushinda. Timu inaposhindwa, mtu wa kwanza wa kujibu nini kilichotokea ni kocha wa timu. Yeye ndo anapaswa kujibu kwa nini timu haifanyi vizuri. Wachezaji wake hawaelewi, atumie njia zozote zinazowezekana ili wamuelewe. Kwa sababu huwezi kuniambia wale ni dambu kiasi kile kwamba hawawezi kuelewa. Mbona Fred ameweza kufunga? Kama ni maelekezo yake au ni uwezo wake yeye mwenyewe Fred. Alivyofunga vile ni maelekezo ya kocha. Fred kampiga chenga nani Baka pale. Umeona Baka askari anagaragara yule chini pale, anajitahidi, anainua mguu anatoa, anainua mguu anatoa, lakini utulivu wa Fred paka ameweza kufunga. Sasa yale ni maelekezo ya kocha au Fred mwenyewe? Ni yeye mwenyewe, si ndio? Kama basi angekuwa ya kocha basi alikuwa anaelewa, unataka kuniambia anaelewa Fred peke yake, mbona hakumwanzisha? Timu unakwenda kucheza na defense kama ya Yanga. Yanga they have a solid defense ya wachezaji ambao wanacheza kwa nguvu sana. Hawana